Naam, ndugu yangu mfuatiliaji wa Dr. UMANDE Munoni, na hapa nafahamika kama Daktari UMANDE kutoka UMANDE Herbal Clinic. Ni kituo cha msaada chenye makao makuu Chanika jijini Dar es Salaam. Leo ninakuletea maajabu makubwa kabisa ya limbwata. Haya ni maajabu makubwa ya limbwata. Unaziona hizo dawa hapo zipo, nimeziweka katika kitanda. Hii dawa inapikwa katika kitanda, lakini naomba unielewe vizuri ndugu yangu, usije ukafanya kama mwanaume ama mwanamke au mpendi. Usije ukafanya hii kitu kama mwanaume ama mwanamke basi mtu wako au mpendi. Hii ni kitu hatari. Hiyo ni mizizi ambayo unaiona hapo. Ni mizizi unaiona hapo. Kuna mizizi tofauti tofauti ambayo unaiona hapo. Kuna mkulagembe, lakini pia kuna ngamila ngwabe, lakini pia kuna msafina magene upo, lakini kuna mutatulana pia naye nimechanganya humo, lakini pia kuna mzizi wa mpendwa pendwa, lakini pia kuna mzizi wa mlipulipu, kuna mzizi wa mwinamo. Ni mizizi mingi ambayo nimechanganya humo. Kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona hiyo dawa kupikwa kwake inapikwa jikoni. Ukishapika tayari, ukishamaliza ndugu yangu, basi utatia katika maji, utatia katika chupa kumlazi, utatia katika chupa yako ya lita 1. Kisha utamwekea kuoga. Kila anapoenda kuoga basi unaweza ukamwekea, ama unaweza ukatia katika ndoo yako ya maji, basi atakuwa anaoga ama kunywa, kwa sababu hiyo ipo kwa niaba ya kuoga ama kunywa huyo mwenza wako. Wakati unapika basi utakuwa unanuia manuizo tofauti tofauti, yale ambayo unahitaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo anaoga pamoja na kunywa huyo mwenza wako. Sasa ili asiweze kujua, basi ni vyema zaidi ukachanganya ama ukatia katika ndoo ya maji ile chupa ya lita 1, wallahi huyo atakuja kukuganda katika maisha yake. Na ndo kwa maana nikasema usije ukafanya endapo kama yule mtu basi haumuhitaji ama haumpendi. Hilo ni limbwata kubwa kabisa. Ni limbwata kubwa kabisa. Nadhani miti umeiona hapo, iko miti tofauti tofauti, ipo humo, nimeichanganya kwa pamoja. Basi hilo ni limbwata kubwa kabisa kuweza kumtuliza mpenzi wako. Lakini inapikiwa kitandani. Hiyo utapikia kitandani. Then uwe na jiko la gesi ama uwe na jiko la mafuta kama hilo. Kisha baada na hapo ndipo utatia kwenye ndoo ya maji ama kwenye jaba, uwe unahakikisha yule mtu anakunywa, ama mwingine pia anaenda kukoga. Hata ukinywa wewe mwenyewe haina madhara, akinywa mtu mwingine yoyote haina madhara, ukikoga wewe mwenyewe haina madhara, akikoga mtu mwingine yoyote haina madhara. Kikubwa zaidi utapikia, yani manuio yako wewe mwenyewe, na unataja jina lake, lakini pia litakuwa na jina lake na jina lako. Utachukua karatasi utaandika jina lako na lake kwa kutumia zafarani, karatasi nyeupe kwa kutumia zafarani. Kisha baada na hapo ndipo unaipika hiyo dawa yako. Basi wallahi wa billahi usije ukafanya kama huyo mtu haumpendi, atakuja kukuganda katika maisha yako yote yote yote. Ni vyema zaidi ukaifanya hiyo, basi mambo yanakuwa sawa zaidi na zaidi. Kwa jina naitwa Daktari UMANDE kutoka UMANDE Herbal Clinic. Mulikuwa nami mlionisikiliza hapa, karibuni sana, asanteni sana, tunawapenda.